Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena Doto. Amekuja kiongozi, amekuja kuchukua t-shirt ambazo Doto nadhani ameziprint kwa sababu ya kumsupport mama. Huyu ni kiongozi wa wazazi kama sikosei, na anaweza akajitambulisha. Kiongozi, habari yako?
Ndugu Sabri, utawala mkubwa huu, si unajua eh?
Naam. Sawa sawa sawa.
Na mimi nafurahi huwezi kumwangusha mama, na ndio mpaka tumeamua kufanya vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Jamani, leo nimetembelewa na ugeni ukubwa, mwenyekiti wetu wa Ilala wa jumuiya ya wazazi ndugu Sabri kaja kuchukua fulana za mama Kizimkazi. Sawa jamani, awapelekee wananchi wake.
Apelekee wananchi wake.
Sawa, ni mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi kata ya Ilala. Sawa, ni ndugu Sabri huyu. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo tumsapotini mama kwa muda usiku na mchana, tuwe pamoja na mama. Mama katufanyia kila kitu, sasa hivi mnaona duniani kila kitu kiko free, ni nyinyi tu wananchi na mahela mwaya mwaya yapo. Sawa, mama ndo kila kitu. Yaani mimi niko tayari nimuone mtu anamzungumzia mama kwa kitu kibaya, haki ya Mungu nitamalizana naye, yani atanirudisha maisha ya zamani. Mama ndo kila kitu na Kizimkazi ndo yeye alotufanya mpaka tufikia hivi. Doto Magari nimeng'aa namna hii kwa sababu ya mama Kizimkazi. Mzee nimerudi ujana. Ah, mama we. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ndugu Sabri kata ya Ilala, hongera sana mheshimiwa.
Asante. Naam. Asante sana.
Nimefurahi sana.
Mimi kwanza nimefurahi na kupongeza, unamtangaza vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kabisa.
Na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii huyu bwana Doto Magari ni star.
Sawa sawa.
Ukiachana na masuala ya magari, lakini ni bonge la star.
Kabisa.
Na mimi nimekuja kufuata t-shirt yangu ya mama Kizimkazi, na mimi nitokelezee na baadhi ya viongozi wangu wa kata Ilala nimekuja kuwachukulia ili niwape t-shirt.
Kabisa. Kabisa. Hiyo yote ni baada ya kumuona Doto kwenye mitandao akimpromote mama sana.
Akipromoti Kizimkazi, akimpromoti mama na kutengeneza fulana hizi.
Kabisa. Kabisa. Na kazi yake pia kwenye
Kikubwa Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na influencer anafanya kazi kubwa.
Doto Magari.
Doto Magari anapa
Na hapa ipo.
Hapa ipo ya mama Kizimkazi. Jamani, kila kitu mama.
hapa ipo.
Bila mama tusingefikia hivi, tusingelinga, tusingejidai kwenda mahakama wapi kupanda mandege. Mama ndo kila kitu. Aya.
Kafungua fursa.
Mama katupa fursa. Mama kila kitu kaachia. Yaani kila mtu ruksa afanye anachotaka, ni amani tu kwenye nchi yetu. Sawa.
Kwa Doto hapo umeinvest pesa yako kabisa
Fea yangu ya mkononi, sina msapoti mama. Mimi nikimsikia mtu yeyote anamwongelea mama vibaya namalizana naye. Yaani utanirudisha maisha yangu ya zamani, panga kiunoni. Wewe mama ndo kila kitu, tumsapotini mama, tusimwangushe. Kwanza tumpe pole kwa majanga yaliyotokea huko. Sawa? Hili janga si la mama, la Tanzania wote. Sawa? Nadhani mmeona wenyewe wananchi wangu. Mama kageuza juu kwa juu na ndege kurudi kuwahi hili janga kwenye nchi yake. Kwa nini tusimsapoti mama?
na kule misaada imetumwa yani.
Kila kitu. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, nyie matajiri mnaojiita wafanyabiashara, tumsapoti mama. Janga la watu wote, la Tanzania wote. Mama yuko busy, lakini jamani naye si tuingilie kati kumsaidia mama Kizimkazi. Matajiri mpeleke mlichokuwa nacho, cha kuombwa hakina idadi. Sio mnajisifia tu matajiri mnatengeneza magesti huko. Pelekeni kule kwa mama matatizo yalikotokea. Tuwe pamoja na mama, tumuunge mkono mama, ili janga si la mama, la Tanzania wote.
Kuna mtu anazihitaji hizi kwa wingi ama kwa kuzipata, anazipataje Doto Magari?
Aje tu anipigie namba yangu 07 06 99 sawa 54 38 77 Doto Magari.
Ama aje hapa.
Au njoo ofisini kwangu. Maana wengi mnakuwa matapeli, njoo ofisini kwangu. Na haya mambo ya mama ukileta uni umepanda basi la kijani. Haya mambo hayachezewi. We iga iga kama Doto Magari utapanda basi la kijani. Shauri zako serikali.
Kiongozi, neno moja kwa Doto.
Mimi kwanza nampongeza influencer kwa kuweza kuwa mbunifu wa jambo kama hili, kututengenezea t-shirt. Mimi naamini viongozi wengi, mimi nitakuwa ni mfano bora wa viongozi wengine na watakuja kumuunga mkono.
Mimi nikushukuru sana. Kwa majina labda kuna mtu hajakusikia mwanzo.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Kata Ilala.
Mimi nikushukuru sana. Asante kwa muda wako.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa.
Jamani, kila kitu ni mama tu Kizimkazi. Kabla hujaamka, kabla hujakula, kabla hujaingia kazini, ni mama tu kwanza.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Asante.
Niko na influencer ana furaha sana. Hii ni baada ya kuwa kwenye ndege moja, Harmonize pembeni, Vunja Bei hapa namuona, Doto Magari katikati, na hapa amekula
Mama Kizimkazi Zanzibar hii, si unaona?
Naona kabisa.
Hapa baharini beach, Dafu, pwani.
Kabisa.
Na sasa hivi Zanzibar tuna kilimo, tuna kila kitu. Karafuu, vitu vyote tunavyo kwa mama Kizimkazi. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wengi waje kuwekeza kwetu kwa mama Kizimkazi Zanzibar.
Kabisa.
Tunafanya vitu vyote vya miundombinu ya mwananchi anatakiwa apate.
Kabisa. Naona ni kuzibadilisha tu.
Nazo fulana nyingi za mama Kizimkazi na mimi ndo naruhusiwa ni print. Mtu mwingine akiprint jela. Mimi Doto Magari. Kwa wananchi wangu mama Kizimkazi ninazo fulana nyingi. Nina zile zenye picha ya mama, nina hizi.
Kudumisha umoja na utamaduni kwetu Zanzibar.
Na muungano.
Sawa. Mna muungano. Wanajua Doto Magari. Mimi sasa hivi niko kwa mama Mzanzibari.
Uko mbali. Safi sana Doto. Tunataka tupate experience ya wewe kuwa kwenye ndege moja kwa maana ya Harmonize, wewe na Vunja Bei. Safari yenu ilikuwaje kwanza?
Safari yetu ilikuwa nzuri na tunaona tulivyoshangiliwa.
Kama hapa.
Umeona tulivyoshangiliwa kama anavyoingiaga mama Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kabisa. Kama na kijiji mkoa wote.
Yani kama alikuja mama pale. Si unajua sehemu anaoingia rais, watu wote mnaacha shughuli zenu, kila kitu, mahospitali watu wote wanaamka kujua mama kazungumza nini.
Kamera, kamera please. Yeah, eh? Kwa hiyo mambo yakawa moto kule.
Mambo ni moto, tumefanya interview yetu vizuri, tumefanya jambo letu vizuri, tumezindua molu yetu vizuri.
Kabisa.
Yule mtu ni mfanyabiashara mkubwa sana, mwenye dhamana kubwa sana kwenye nchi, aliopewa na mama Kizimkazi, yule Vunja Bei. Kwanza si unajua ni kada wa CCM. Sawa, ni mtumishi wa umma yule. Sawa. Kwa hiyo dhamana yake ni kubwa, tulipokelewa vizuri na viongozi tofauti tofauti, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sijui mtendaji wa manispaa. Yaani watu wote walitupokea wanaojua wako kwa mama Kizimkazi.
Kabisa. Kuja kusupport jambo pale.
Sawa. Nadhani uliona pale.
Doto, ulikuwa kivutio kikubwa sana. Ulijiuliza kwa sababu nadhani kwenda Kahama kwako ni mara ya kwanza. Ulijiuliza una ukubwa kiasi hicho kwa namna watu walivyokupokea pia.
Oh, sina la kusema. Wananchi wa Kahama wana umoja, wana ushirikiano, wana nidhamu, wana busara, wana pesa. Yaani sijai kwenda mikoa yote, nimeona mkoa wenye benki nyingi ni ule duniani. Una benki kama 50.
Wewe.
Yaani ule mkoa hauna maduka, biashara nyingi. Si ndo tumeenda kuweka duka letu pale Vunja Bei. Yaani kule ilijaa mabenki tu.
Wewe.
Oya, benki zinaishiwa hela, ndo nimeanza kuona mimi tangu nizaliwe na umri wangu huu.
Wewe.
Nimefika kama benki hazina hela.
Watu wana pesa.
Mzunguko hela ni mwingi, watu wana pesa. Yaani mama kawabariki Kizimkazi.
Wewe.
Ile kata sijui wilaya wenyewe wanaita. Lakini mimi kwa naomba yule hata mkoa ule.
Balana.
Oya, kuna mzunguko wa hela, biashara zipo, watu wanaheshimiana, kuna thamani kubwa.
Kwa Vunja Bei pale kama kaulamba pale.
Pale kawekeza sehemu kubwa Kaulamba, na katika maduka yetu yote Afrika nzima, nje na nje ya ndani. Pale ile mall iliyoweka pale ni kubwa sana, kama bilioni 3-4.
Ndio zimeinvestiwa pale.
Hasa kama Harmonize kapewa 200 kwenda pale kupiga show.
We, milioni 200.
Masaa mawili tu. Huyo kashuka kaondoka, anatembea kwa mguu. Unajua yule Makonde na akili zake zinamfahamu mwenyewe. Huyo kaenda zake hotelini kwa mguu. Kijiji kilichomfuata pale Mtume Muhammad.
Wewe.
Umati uliomfuata pale. Na Makonde si unajua nakwambia akili zake haziko sawa. Mara kapanda baskeli kama yuko kijijini. Watu yani vile ndo bwana ile contact bwana yule Makonde kweli anajua kujiendesha.
Wewe.
Ah, yule master.
Wewe.
Oya Konde Boy master international technician.
Kwenye kuku pale ukachanganya watu Doto wewe.
Ah, we huyu kachanganyikiwa ni mwandishi wa habari.
Kwenye kuku wanne Doto.
Wewe unamjua Konde Boy? Kwanza umeona oya, umeona Konde Boy hilo likivua shati. Huku nyuma limejitoa kweli tembo namna hii. We chizi nini? Sasa yule mtu sikashinda sana mashambani kwenye migodi mikorosho huko.
Kuku wanne wana.
Hii we vipi wewe? Wewe mtu kimwa tu unaona akili zake limetuna. Kama nyati unajua Konde Boy liko hivi.
Msosi wake sio mchezo.
Oya, kuku wanne alikuwa anakula, alikuwa anamuendesha, we Vunja Bei kapata kazi wewe. Kichwa kilikuwa kinaenda mbio Vunja Bei, kumaliza ishoka shukuru. We chizi nini? Wewe unamjua Konde Boy unamsikia?
Anakula usiku.
Kwanza linaamka saa 8. Likiamka hilo mabodi wako kama watatu namna hii. Mibodi nyuma namna hii. Mabodi wenyewe wanamuogopa, wanamnunia. Wananuniana Konde Boy bingwa wa kununa.
Wewe.
Ah, wewe una akili, unamjua Konde ni? Konde anaweza kanuna siku mbili. Wale walinzi wapo tu nyuma lakini hawaongei. Ndio ujue Konde Boy yuko wewe.
Nini kinamnunisha?
Basi tu anaamua mashetani yake.
Au Kajala.
Ah, usiongee mambo ya kiuni. Konde Boy atakupiga tena atakupasua. Ongea vitu vingine kwa ushaniuzi.
Ah, basi.
Hapa tunaongea habari za Konde Boy, nitakupiga kibao.
Ah, Konde Boy. Basi.
Wewe vipi wewe? Usiongee mambo hayo.
Ah.
Tena Konde Boy atakupiga wewe, shauri zako.
Konde Boy kuku wanne.
Kuku wanne hao ndio uliacha. Yule si mtu wa mazoezi wewe, chizi nini?
Kweli kweli, gym sana.
Yule mtu afanya mazoezi masaa 3 masaa 4. Sasa atachakula na mshipa kula wewe bado mdogo. Ndio kwanza 30 sio 28. Sasa atachakula yule.
Kabisa.
Yule bado mdogo.
H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.